Muislamu anauliza swali, anasema mtu ambaye anachukua mkopo wa riba anajua kuwa ni riba, nipi hukumu swala zake na swaumu zake? Watu wanaofanya makosa ambayo yamejulikana kwenye Uislamu kwa dharura, makosa ambayo ni ijmaa, walikubaliana Waislamu wote kwamba ni makosa. Watu ambao wanafanya makosa kama hayo wako sampuli tofauti. Miongoni mwa hizo sampuli kuna mtu ambaye anafanya kosa kwa matamanio, fanya makosa kwa matamanio, yani roho imemfurahia, anapenda dunia, kala riba hivyo, matamanio yamemzidia, huyo hakufuru, anakuwa ni fasik. Na ndio maana Allah akasema, man lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul fasiqun faulaika humudh dhalimun. Anakuwa ni fasik, muovu, anafanya vibaya, atazame vizuri asije kupata vita ya Allah tabaraka taala. Qala subhanahu, anasema litakasika, ya ayuha alladhina amanu taqullaha wadharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin, enyi mlioamini mcheni Allah, acheni kula riba, acheni kula yale ambayo yamebakia katika riba ikiwa mko waaminifu. Fa in lam taf'alu fa'adhanu biharbin min Allahi wa rasulih, kama mtaki kuacha kula riba basi ngojeni vita ya Allah na mtume wake. Vita ya Allah ni nzito sana kwa mtu mwenye kula riba. Ndio maana unakutana watu wenye kula riba maisha yao yanazorota na kuwa mabaya. Wamechukua mkopo mkubwa sana, deni likubwa sana, lakini maisha yanazorota kabisa, mambo yanakuwa ni magumu, mpaka watu wengine wanasafiri, wanakimbia vijiji kutokana na deni limekuwa likubwa sana. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Allah kwenye Qur'ani, kwenye Suratul Baqara anasema anaichukia riba sana, lakini sadaka ndo anaizidisha, anaipa nyongezo, anaikuza, inakuwa kubwa, inazaana. Kwa hiyo usisubutu hata siku moja kula riba, maana ukila riba madhara yanakurudilia wewe. Wewe unaona kama utafaidika, lakini uhakika wa mambo hufaidiki. Kwa hiyo mtu ambaye atakula riba kwa sampuli hiyo ya matamanio, basi ajue angoje vita ya Allah hapa duniani, maisha yake yatazorota, afya yake itakuwa vibaya sana, magonjwa yamekithiri kwa leo, ni kwa sababu ya madhambi ambayo tunayafanya, miongoni mwayo kula riba. Na angoje sasa adhabu yake siku ya Kiyama kama akifa hivyo bila kutubu. Qala subhana, anasema ilitakasika, alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almas, wale ambao wanakula riba siku ya Kiyama watafufuliwa wako na lewa kana kwamba wamevamiwa na majini. Yani kama jinsi unavyomuonaga mtu mlevi anaanguka hawezi kutembea nani. Watu ambao wanakula riba siku ya Kiyama watafufuliwa katika hiyo sampuli ya kwenda wanaanguka, wanasumbuka, adhabu inakuwa ni kali kwa kweli. Kwa hiyo riba tuiache. Na mtu ambaye atakayekula riba katika hii sampuli, akisali sala zake zinakubalika bila shaka, hata sadaka zake zinakubalika bila shaka, ikiwa kwamba sadaka yake ameitoa si katika hii mali ya riba. Ama ikiwa atakula riba anajua ni haram, lakini anaihalalisha. Kuna watu ambao yeye anajua kama riba imekatazwa kwenye dini, lakini anasema mimi nasema ni halali kwa ukaidi tu, juhudan, kwa ukaidi, basi huyo anakuwa ni kafiri bila shaka. Kihalalisha riba ukasema ni halali, mimi nasema ni halali bila ya shubha yoyote, bila sintofahamu yoyote, basi anakuwa ni kafiri. Qala subhana, anasema litakasika, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun, atakaye hukumisha kinyume na jinsi Allah alivyoshusha, basi huyo ni kafiri bila shaka. Kwa hiyo watu wenye kula riba wako sampuli hizo ambazo nimekutajia. Kuna ule mtu sampuli nyingine ya tatu, kuna mtu anakula riba anakula riba kwa kutojua, si msomi wa dini, hajui kama lilo dili ameingia ni la riba, basi huyu ajulishwe, ajuzwe, aambiliwe, akosolewe. Na kuna mtu mwingine anakula riba ameshafika kwenye hali ya dharura. Mfano katika vijiji visokuwa vya Kiislamu, mtu anaweza kashindwa kuweka hela yake, yeye akaamua kwenda kuiweka ile hela yake kwenye benki. Na hilo linatokea Waislamu wengi tu, umeweka hela yako kwenye benki kwa dharura, huna gisi ya kuihifadhi kwako, unaogopa isiibwi, unaogopa isitokee na matatizo. Ukienda kuchukua ile hela yako na kukutana walikuwekea nyongezo, walikuzidishia, usiwaachie wale, Usiwachie wale makafiri ukasema hii ni riba na waachia, aichukue, kwa sababu ukiacha wataitumia kwenye njia za kuzuru Uislamu, wataiweka kwenye makanisa, watatengeneza kanisa, wanaweza kuweka kwenye silaha za kupiga Uislamu. Wewe chukue ile pesa ya ziada, usiwaachie nayo, kisha itumie kwenye mambo ya kheri, itoe sadaka au wape mayatima, wasaidie wanyonge na vinginevyo katika vitu vizuri vizuri, insha Allah. Wallahu alam.